Ndani ya 18.
Bwana, yes, hujambo na karibu mwana familia, tukiwa tupo kwenye episode yetu ya 4 ndani ya 18. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea katika ulimwengu wa kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Mara ya mwisho hapa tulikuwa tupo na Mwalimu Yanga ambaye alifanya yake mengi zaidi, lakini pia tunapata nafasi ya kuzungumza na Movich. Huyu ni shabiki na mwanachama mwingine wa klabu ya Young Africans. Kwa sasa Young Africans wao wana jambo lao na wameteka mji, wamefukuza kocha siku chache zilizopita, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine wametangaza kocha mpya na wana mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Wapo na kampeni zao hivi sasa, wameuteka mji, wanaendelea kupiga story, lakini Movich ni miongoni mwa wale mashabiki wa Young Africans ambaye huwa tunamuona safari za salamanda salamanda kwa bosi kule huwa zinakuwepo, anasafiri kwenda maeneo tofauti tofauti. Tutapiga naye story ili pia uweze kumjua, lakini pia yale ambayo yanatokea ndani ya klabu ya Young Africans. Mimi ni Ibrahim Kasuga ndiye ambaye naongoza hichi kijiwe kupitia ndani ya 18. Kumbuka usisahau kusubscribe page yetu au TV yetu ya ndani ya 18, kasubscribe pale, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili pale ambapo tunakuwa tunakupandishia video zetu mpya basi unakuwa unapata ile alarm au alert na kuambia bwana kuna kitu kipya kimepanda kupitia ndani ya 18. Kwa upande wa mtandao ya kijamii, kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata kupitia ndani ya 18 TZ, ndani ya 18 TZ unatufollow pale, lakini pia tunaendelea kushare mambo mengi zaidi zaidi. Kumbuka hii ni season 1 na hii ni episode ya 5, na episode ya 5 imebarikiwa kwa kuwa na Movich. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Tupo vizuri?
Hongera ndugu yangu.
Eh?
Eh? Kuja kujificha Kariakoo.
Shukrani. Kariakoo kuna mengi.
Uwekezaji mkubwa. Wakati napanda ile gorofa niliogopa. Kwa nilikuwa nagusa ukuta kwanza wenyewe.
Uliogopa? Muhimu. Tupo vizuri. Tupo vizuri.
Lakini all in all hongera ndugu yangu.
Bwana, shukrani.
Yes.
Hivi ni Movich au ni Movic?
Movich.
Movich.
Yes.
Movich, haya mambo ya Kiserbia Serbia haya. Au wa Koresha Koresha au Warusi huko.
Urusi. Yeah. Yeah, Russia.
Russia huko. Hii ni Ulaya Mashariki.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka Movich? Na majina yako kamili ni nani? Ya Nida.
Wengi nilokuwa nao hawashangai. Ni jina ambalo nilipewa kutokana na kushabikia Chelsea.
Chelsea.
Yes, mimi kuanzia shule ya msingi, sekondari, nilikuwa mshabiki wa kutupwa wa Chelsea.
Wa Chelsea.
Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha mapumziko, unakaa unaanza kuhadisia watu kwamba bwana, jana Chelsea tumecheza hivi, enzi akina Drogba kama unamkumbuka, wakina Ballack. Kwa hiyo unakuja kuhadisia kwa sababu moja ilichonifanya niipende Chelsea ni babangu. Yeye alikuwa ni mshabiki wa Mourinho.
Au Jose Mourinho, yeah.
Yes, kwa alivyoenda Chelsea alikuwa nyumbani anaangalia mechi za Chelsea.
Na Chelsea.
Kwa hiyo umefanya shughuli zako pale, umeweza homework, ukikaa kwenye TV Chelsea.
Ni
Kwa anaanza kukuhadisia naye, bwana umeona yule mweusi ile hivyo hivyo. Kwa hiyo imeenda nikaadapt yale mazingira, nikawa mshabiki wa Chelsea.
wa Chelsea.
Sasa tukija kwa nini jina hili limetokea? Baada ya kukaa kuwa naelezea marafiki zangu na nilisababisha watu wengi sana kuipenda Chelsea.
Chelsea.
Ya kina Michael nadhani, kuna mtu alikuwa anaitwa Baraka. Yaani marafiki zangu wote nilikuwa nimesoma nao wengi walikuwa Chelsea kwa sababu mimi nilikuwa na jezi afu na hadisia.
Chelsea.
Kwa sasa kipindi hicho tajiri wa Chelsea alikuwa Roman Abramovich.
Roman Abramovich, yes.
Kwa hiyo mimi jina langu ni Adam. Kwa hiyo anaita Adamovich.
Adam.
Yaani mtoto wa tajiri wa Chelsea.
Watajiri wa Chelsea.
Yes. Kwa hiyo nakumbuka hata kuna baadhi ya walimu walikuwa wakija, wakamuuliza yule mtoto wa Chelsea yule nani Adamovich, mbona hajafika leo?
Yeah.
Kwa hiyo ikaenda hivyo sasa jina kama likawa refu. Na mimi zamani nilikuwa natumia Adamovich, kuna jezi zangu nyingi sana nilikuwa nimeandika hivyo.
Yeah.
Bwana jina linakuwa refu, tukatishe tuweke Movich. Kwa hiyo Movich, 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 Movich. Ndio ikawa nickname. Na shukuru baada ya kutambulika katika mitandao ya kijamii, basi yes, ikabidi tu nipite nalo kama nickname.
Umeenda kama Movich. Kama nickname.
Yeah.
Bana, Movich ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao kuna mnaitwa kama influencers, kuna kundi linaitwa influencers.
Yes, Yanga Influencers.
Yanga nyinyi mnafanya nini? Kwa sababu kwenye hii Yanga influencers inaonekana nyinyi mna shughuli nyingi na kumekuwa hata kuna tuhuma kwamba nyinyi huwa mnalipwa. Yaani kuishabikia Yanga nyinyi mnalipwa kwa sababu kuna kazi mnafanya. Yanga influencers.
Hapana. Malipo hakuna. Yaani yale malipo moja kwa moja kwamba ni kazi yako inakuwa hakuna, lakini posho zinatokea. Usiku vupu umekutana na tajiri GSM mwenyewe, vijana mnafanya kazi nzuri, ataingia mfukoni atawapa. Lakini faida kubwa ni kwamba inakupa ukaribu sana na timu kwa sababu Jambo lolote sisi waga tuna push agenda za timu, ndio shughuli yetu ya kwanza. Yani Yes, ndo tunapewa nyie kwamba wapush kwa sababu Movich na wafuasi wengi sana.
Timu ikiwa ina agenda, influencers mnapewa.
Takribani na wafuasi 145,000 sasa hivi lakini mimi katika dashboard nafuatiliwa si chini ya watu milioni 2 kwa mwezi.
140. Kwa mwezi.
Yes, yani milioni 2, milioni 2.5 mpaka milioni 3. Kwa hiyo ni wafuasi ambao niliwatengeneza tangia chini, nimekuwa nao. Kwa hiyo hawa watu ni wengi sana. Kwa hiyo ukiwa na agenda yoyote ya club ukiipush, ina maana imewafikia watu wengi. Kwa hiyo club kama club yenyewe inaweza ikapush, lakini inahitaji watu wengine.
Ngine.
Kwa mfano umeona kuna zile challenge ambazo zinakuja, kwa mfano Pacome Day. Unajua Pacome Day watu wapake bridge. Kwa hiyo mimi na wafuasi wangu waone kwamba bwana Movich akipaka bridge inakuwaje.
Kwa naona paka bridge ile.
Yes, na mimi nikapiga kokoto lile la bridge na likaenda kwa watu, bwana Movich kapiga bridge na kapendeza, basi ngoja tupite nayo.
La bridge.
Nafikiri ni picha ambayo ilipata tuzo ya mmoja kati ya mashabiki walioweka bridge na kupendeza. Nilichukua maokoto mengi sana, yes, kama unakumbuka nadhani challenge ya Baraka Mpenja ile.
Nakumbuka.
Kwa hiyo watu wengi wanapata imani, okay, ngoja na mimi niweke bridge. Kama Movich kaeka bridge, basi na sisi tuweke bridge.
Kwa hiyo kumbe hata kama mnafaidika, mnapata kitu, sio kwa bahati mbaya.
Ya soko bahati.
Kuna vitu mnafanya.
Yaani alikuja, unajua hizi club watu wanafanya kwa moyo. Zamani kwa watu wanafanya kwa, kama hujaajiriwa, hujakuwa katika ajira rasmi, nyinyi wengine mnafanya kwa moyo kwamba wote mimi sinaipenda Yanga, acha ni push. Kwa hiyo inaenda, lakini tunamshukuru Rais alivyokuja akasema hatuna mfumo rasmi. Kwa mfano kuna kikundi cha Al Hilal wako zaidi ya 500. Wale ni rasmi, yani klabu inawalipa mshahara, inawasafirisha, mambo yote wanafanya.
Yes, yeah.
Lakini sasa sisi klabu zetu hizi bado hazina hawajaweka utaratibu rasmi, lakini akasema sisi klabu tutaangalia namna ya kusupport, kwamba tutasupport kwa design gani. Lakini jasho unaona yenyewe sasa hivi tumetoka kwenye hamasa jua, si kila mtu anaweza akafanya hivyo. Na Yanga Influencers tulikuwa na watu wengi sana, lakini watu wakaanza kujigawa, unajua kwamba bana mimi nitaendaje kupigwa na jua. Kwa sisi ambao tulishikilia bomba ndo angalau unapata matunda baadaye, yani unapigika na jua, lazima uwe mvumilivu.
Inabidi uwe mvumilivu.
Kwa hiyo watu wakiwaona majungu yapo kwamba bwana mnalipwa na nini, kwa sababu umeona baadhi ya safari
Ni majungu au ni kweli kuna muda mnashika vitu?
no, ni kushika ipo, yani tunaomba, yani kushika ipo.
Mnaokota wenyewe mnasema.
Yani inatokea unaokota, lakini sio kama ni lazima uokote. Lakini umeona katika hamasa kwenye hamasa ambazo zimepita sisi tumepigika kweli kweli, na tulikuwa upewi hata 100.
Kweli kweli.
Yani unaharibu muda wako asubuhi labda mpaka jioni, ukitoka pale jamani, Yanga Afrika daima mbele nyuma mwiko. Unarudi nyumbani.
Sasa kwenye mambo hayo Movich umegusa muda, ndo kuna muda, kuna time ambayo watu huwa wanauliza, nyinyi mnafanya kazi saa ngapi?
Yes.
Muda wote mpo Yanga, mmeenda vile, mmeenda huku. Na umegusa kwenye eneo la watu kupiga majungu. Mmoja kati ya jengo ambalo linatajwa ni gumu kuingilika ni pamoja na jengo la Salamanda.
Of course.
Uingie, na ukitaka kufika hata kule juu unaambiwa inabidi kwenye lift pale kuna fingerprint ili uweze kuingia, lakini Movich anafika, anaonekana anapiga picha, mara Movich yupo na Aucho, mara yupo na Azizi Ki.
Yeah. Kuna fingerprint. Yeah.
Bwana huyu Movich chawa wa Yanga. Sio chawa tu wa bosi engineer Hersi, ila ni chawa wa Yanga. Kuitwa kwako chawa, unakubaliana kwamba wewe ni chawa wa Yanga?
Sijajua chawa ina maana gani hasa. Yani, lakini mimi na maisha yangu tofauti na Yanga.
Yeah.
Lakini Yanga pia imenisababisha nimeendelea na maisha yangu. Yanga haikupi hela direct, ila Yanga inakupa watu. Mimi umeona nimeanzisha baadhi ya biashara zangu, wengi wanazisupport ni wana Yanga. Lakini si tu wana Yanga, wana michezo. Kwa sababu kuna wana michezo wa club tofauti tofauti, Simba, sio Azam, wanakusupport kwa sababu Movich ni mtu wa Yanga, sawa anatupigaga majungu, lakini mbali hapo anakuwa anaongeaga kisport zaidi.
Ana michezo.
Kwa hiyo hiyo ni platform moja hapo ambayo unabidi upite nao. Kwa hiyo ukiwa na akili kwamba usiishie kutafuta followers labda kupata umaarufu tu, alafu usifanye mambo mengine. Kwa hiyo lazima ujiendeleze. Sasa chawa ni mtu ambaye anasema akifika siku kwenye ngozi anadandia, anang'ang'ania.
Anang'ang'ania.
Yes, kwa maana hiyo naweza nikakubali kwa sababu mimi na Yanga nimeing'ang'ania kweli kweli. Yanga unajua mimi sikuwahi kufikiria kama kuna siku unapata siku yako ya kuzaliwa alafu tajiri kama JSM anakutumia message happy birthday mwananchi. Unajua ni kitu kigumu sana. Yani siku ya kwanza mpaka machozi yalinitoka. Sasa bwana tajiri au Si nini yani imekuwaje?
Kwamba tajiri.
Lakini kaja kuona rais naye akaposti katika Insta yake mara wachezaji na nini.
Sasa humo watu wanavyoona huyu Movich nani mpaka matajiri wana
Kwa hiyo sasa kabla hapo ndo huku sasa chini tulipopigika kwamba wewe unaona huwezi kuacha muda wako kwa ajili ya Yanga. Lakini sisi tumekubali. Yani biashara zetu zitaendelea pembeni, lakini muda wetu mwingi ni Yanga. Unapigiwa simu usiku saa 3 saa 4, labda Ally Kamwe anakuambia jamani kesho asubuhi saa 1 tunaenda sehemu fulani. Kwa ule utayari wako kwamba bana utegemei kwenda kukutana kitu kwamba bana acha mimi niende, lakini unaenda ratiba inakuwa ni tofauti. Utakuja kushangaa saa 12 jioni ndo ratiba imeisha. Jamani asanteni, tusalimie. Kwa hiyo ukiwa hauna moyo wa uvumilivu unasema kesho urudi.
Kesho urudi.
Yaani sisi nikwambie tulianza wengi, tulikuwa kwenye group zaidi ya watu 100, lakini sasa hivi tumebaki 20. Wengi ni hivyo. Sasa hivi sasa unaona tunarudi vipi?
Narudi vipi?
Lakini sisi hatumkatai mtu kwamba yoyote anakuja, ni muda wako kujitoa, pigika, mwisho wa siku faida unakuja kuziona. Umeona kuna baadhi ya safari ambazo mimi sikutegemea. Yaani passport yangu nilikuwa nasema kama sio masomo au kama sio kazi basi nitakuja nisafiri tu labda nipate bahati.
Bahati.
Lakini Yanga imenisababisha sasa hivi passport yangu inaelekea kuisha. Safiri sana, si Zimbabwe, Rwanda, umeenda Zambia, unaenda South Africa, unapata exposure kubwa huku. Yani kwa sababu kama sio Yanga huku nisingefika. Lakini kwa nini umefika? Ni harakati zako za kuipambania Yanga. Kwa hiyo maneno yapo na tuliambiwa kwamba atakayefunga viatu vizuri atavumilia, lakini katika kufunga viatu kuna maneno mengi sana. Yanapigwa maneno mengi sana, yani matusi, ingia mtu yani una huyu nimemkosea nini? Wewe chawa Yanga sio nini hivyo. Kwa hiyo unachukua kama challenge tu ya kawaida kwamba bana anyway mimi maisha yangu mengine yanaendelea.
Kama challenge.
Umeona kama sasa hivi ile game ya Zanzibar takriban wiki 2 tulianzia Pemba, unakaa Zanzibar wiki 2, unakaa hotelini, unakula vizuri.
Ndo humo sasa watu hawaelewi mnakaja wiki mbili ya
Sasa hapo ndo kidogo unafuta jasho, lakini sio tu umekaa, kwa sababu tulikuwa tuna hamasa pia kule. Kama unakumbuka Pemba tulialikwa na rais wa Zanzibar.
Na kipindi kile timu haikuwepo, timu ilikuwa Ethiopia.
Timu iko Ethiopia.
Timu ilikuwa Ethiopia, nyinyi mpo Zanzibar, hao influencers wanafanya nini?
Tuko Zanzibar. Pale sasa pale za unaona yani Yanga bwana inakutana na watu wengi sana ukivumilia. Yanga ina matajiri wengi, Yanga ina viongozi wengi sana. Yani mimi sikuwahi kujua kama rais anaweza akakualika sehemu, yani kwamba jamani nahitaji wale vijana wa influencer tuna jambo letu. Unaenda kuwa unapush agenda yao ya kimichezo, lakini kwa sababu ya Yanga ndio imekutambulisha. Umekaa wiki 2 unarudi. Kwa hiyo sometime kwenye ma apartment nini unaona bwana acha tule kiyoyozi.
Maisha unakula.
Hapo sasa ndo unaanza kula kula maisha kwamba tumepambana sana.
Tuangazie mazingira namna ambavyo yalivyo kwenye jambo ambalo pia limetengeneza mazingira fulani hivi ya tension kuhusiana na Young Africans. Mmetoka kupoteza mechi mbili zilizopita za ligi, fungwa na Azam, mmefungwa na Tabora. Mnauendea mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal ambao ndio tunaona hamasa na kelele hizi zinapigwa. Lakini awali kuna stories zilikuwa zinakuja mnasema mnahujumiwa. Sasa hizi tunaona mmerudi mnasema nyinyi hamkamatiki, hakuna naye waweza. Inaaminika ni kama propaganda ya kumlinda kocha mpya na kujaribu kumaintain status yenu, msionyeshe kwamba nyinyi mna shida. Hali ya kwenu huko ikoje? Mpo stable kwa kiwango hicho? Hakuna matatizo au ni picha tu ya nje na vile vipigo watu inabidi wavizingatie kwamba chochote kinaweza kikatokea?
Sasa kuna engo mbili. Kwenye engo la kimchezo, kufungwa ni kawaida kwenye timu. Yani timu yote kubwa inapoteza.
Yeah.
Yanga amepoteza mara 2, ila kuna timu ambayo ina wawekezaji mwingi sana kama Man City ametoka kupoteza mara 4. Sijui kama baadaye akicheza itakuwaje. Kwa hiyo kimchezo ni kawaida, lakini katika mpira wetu kuna mazingira. Yani Yanga anafungwaje 3 na Tabora? Unajua, afu anafungwa sio tu katika uwanja wao wa Tabora kule, ni hapa Dar es Salaam. Sasa kwenye mazingira unaona kuna vitu ambavyo vilitokea katika uwanja wa Chamazi pengine havikuwapendeza viongozi, kwa sababu mimi nikiwa mpangaji kwenye nyumba yako, kuna baadhi ya vitu inabidi uniheshimu mimi kama mpangaji wako, utakiwi kuvifanya au kuvitoa nje baadhi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vilitokea, watu wakaona mbona inakuwa hivi, sisi tuna hela alafu tunanyanyasika, wakati kuna nyumba nyingine ambazo tunaweza tukapanga waka move. Lakini baada ya hapo umeona kocha naye alikuwa na matatizo yake mengi sana. Umeona wachezaji walikuwa wanajiachia sana viwanja vya starehe.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambaye umeonekana yani Miongoni mwa watu unaosambaza tuseme au unaoaminisha kwamba kushuka kwa viwango kwa wachezaji ni kwa sababu ya kocha Miguel Gamondi aliwaacha wachezaji walikuwa huru sana.
Yeah.
Wanaenda batani, Azizi Ki unamwona huku, mara Pacome yupo kule. Haya yote mbona yamekuja ghafla sana kwamba Gamondi ndio sababu ya wachezaji kushuka kiwango na hamtaki kurudisha ili hata kwa meneja wa timu ambaye alipaswa kuwa anawasimamia wachezaji, lakini zigo lote mmempa Gamondi.
Meneja anasimamia wachezaji wakiwa Avic. Au mchezaji akiwa nyumbani kwake hawezi kumwambia Azizi, hebu acha kuongea na Mobeto.
Sasa kule Gamondi pia kahusikaje?
Kahusika kwa sababu yeye ndo kamruhusu Azizi kwenda nyumbani. Umeona utaratibu wa kocha mpya aliokuja. Amesema mimi wachezaji wangu watakaa kambini. Wakitoka kambini labda kuna mechi za kimataifa ama kuna zile likizo fupi. Lakini baada ya hapo, yani katika siku ambazo zipo wote watakuwa kambini. Kwa hiyo mtu akiwa kambini hawezi kupata muda wa kwenda kwenye maeneo ya bata. Mtu akiwa kambini hawezi kupata muda wa kufanya vitu vingine.
Kwa hiyo Movich anataka kutuambia kwamba kwa Gamondi ilikuwa mechi ikiisha kila mchezaji ya gari lake mtaani.
Watu wana yes, yeah. Yeah, yani
Huo ni utaratibu aliuweka Gamondi au ulikuwa ni utaratibu wa club?
ni utaratibu wa Gamondi. Zamani utafanyaje?
Nanyi mlimsikiliza?
Unajua makocha hawa wakubwa wana changamoto yao. Yaani kocha akija kwenye mkataba pale kabla mjakubaliana naye anakuwa na matakwa yake kwamba mimi nyie si mnahitaji matokeo, nitawapa matokeo, lakini mimi nataka niende katika njia hii. Unakuwa mpole. Na ukiweza kumwambia bwana nikufukuze inakuwa ni ngumu kwa sababu mashabiki hawezi kukuelewa. Timu inapata matokeo na yeye anasimama hapo. Timu inashinda ishinde.
Kwa hiyo mlikuwa mnamvizia.
Lakini mbona inashinda goli moja? Mbona sasa lazima umvizie kwamba huyu na hiyo ni taratibu ya
Kwa hiyo mlimvizia mechi na Azam ya Tabora kajaa.
na hiyo ni matajiri wengi duniani. Roman Abramovich, napenda mfano wa Chelsea kwa sababu naifuatilia. Mourinho alikuwa na kiburi, ugomvi wa Shevchenko, anakuambia mimi simweki, tajiri umemnunua kwa hela kubwa alafu ni Mrusi mwenzio, lakini hapa hachezi. Mimi anacheza Drogba anapata matokeo. Kwa hiyo yes, Ukraine ya.
Alikuwa jirani yake Ukraine.
Kwa hiyo wewe kama tajiri utafanyaje? Timu sinapata matokeo. Kwa hiyo lazima umvumilie kwamba huyu sasa hapa anamsubiria tu. Timu
Ilikuwa ni kazi ya influence kama ambavyo umetaja kazi yenu kwamba mpush ujumbe wa Gamondi mpaka ufike.
hapana.
Kwa sababu mmeishambulia kwamba Gamondi ndo sababu wachezaji kushuka viwango. Umetaja kazi za influencers hapa. Vipi? Je, kwa influencer mliambiwa bana agenda hii?
No, sisi agenda hapana. Hapana. Yaani hapo kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe si unaona kwamba bana hii timu ina kwa nini Azizi? Unajua mimi mwenyewe mimi sio mtu sana starehe. Na nikikutana na wachezaji sehemu ya starehe mwaga najificha kwa sababu kuna zile shoti. Unajua, yani mtu kaenda kivyake lakini alikuwa na nani? Na Movich.
Alikuwa na Movich.
Kesi inakuja kwako. Yaani hizi timu ndugu yangu inabidi uishi kwa machale kweli kweli. Kwa hiyo si tunaona. Mimi mwenyewe ni kwa spend ile tabia. Na sometimes unatumia kwenye WhatsApp, oh, uko wapi? Azizi yuko huku bwana. Sasa utafanyaje? Mwisho wa siku viwango vinakuwa vinapotea. Cristiano Ronaldo alisema anatumia muda mwingi sana wa nyumbani kufanya mazoezi binafsi. Unaona Ronaldo the way I live. Lakini wachezaji ambao wanapenda bata, wakina Ronaldinho hawana maisha marefu kwenye mpira.
Kina Neymar.
Wakina Neymar umeona, yani mpira na bata si tu bata, yani mpira na starehe haviwezi kwenda sambamba. Yani angalia wachezaji wengi waliofanikiwa maisha yao jinsi yalivyo. Mwangalie N'Golo Kante, alikuwa watu walikuwa wanamshtumu kwamba jamaa mbona haonekani sehemu za starehe? Mbona hatumii pesa zake? Yeye ni muda wake mwingi na dada yake, muda wake mwingi kulala au kusoma vitabu au kwenda msikitini, basi anatumia hivyo. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wana ndoto kubwa ya kufanya vizuri lazima wajishape vizuri kwenye starehe. Lakini kwetu ilikuwa ni tofauti. Ndio maana umeona kigezo cha kwanza cha mwalimu Ramovic tangia iko Tex Galaxy alisema mimi timu yangu sitaki mchezaji anayekunywa pombe. Hilo ni la kwanza. Lakini sitaki mchezaji ambaye anapenda starehe. Yaani ili ugombane naye au kama unahitaji kufanya vitu hivyo labda utupishe uende kwenye timu nyingine. Kwa hiyo kigezo hicho tulikuwa tunahitaji kurudisha morale.
Kurudisha morali ndani ya timu.
Umeona mwalimu Ramovic ukifika Avic pale salamu ni mbili tu. Asalamu alaikum, wa alaikum salam, Bwana Yesu asifiwe, amen. Haya, chukua twende mazoezini.
Twende mazoezini.
Kwa hiyo una muda tena kusema hai kocha sira hakuna. Kwa hiyo ameweka utaratibu mgumu sana, lakini sisi tunatamani kuona utaratibu huo kwa sababu jinsi ambavyo wachezaji watazidi kufanya mazoezi vizuri ndivyo ambavyo wanayanga tunaweza kupata matokeo mazuri.
Ni kazi. Bwana huyu ni Movich, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Tupo naye kwenye ndani ya 18, tunapiga naye story hapa namna ambavyo vitu vinakwenda. Ni miongoni mwa wanachama wa karibu kabisa wa Young Africans, lakini pia yupo karibu kabisa na viongozi. Lakini leo hii naamini pia umesikia, kama ulikuwa hujui, kuna hao influencers ndio kina Movich hao ambao unawaona kila sehemu wakiwa wameambatana na timu, iwe ndani ya nchi au Nje ya nchi, na amezungumza hapa namna ambavyo pia mema ya Yanga wao wanakuwa wanaishi. Kumbuka na tutazama kupitia YouTube channel yetu ya Ndani ya 18, lakini pia unaweza ukasubscribe ili kuhakikisha kwamba unakuwa unapata kila kitu ambacho kinakuwa tunakipandisha. Lakini kwa upande wa mtandao wa Instagram kupitia handle ya Ndani ya 18 TZ unakuwa unatupata pia, mambo yanakuwa yanaenda kwa uzuri kabisa. Mimi ni Ibrahim Kasuga na hapo tupo na Movich, shabiki wa Yanga. Movich, mna mechi dhidi ya Al Hilal.
Jumanne hiyo.
Mechi inapigwa Novemba 26. Yanga mwenyeji, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Yes.
Mwaka huu mnasema kwamba nyinyi mnataka kutembelea rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Afrika katika ardhi ya Tanzania au kufika mbali zaidi. Lakini tayari msimu wenu umeanza, umeshaanza na misukosuko, mmetoka kupoteza mechi mbili, mmefukuza kocha, mna kocha mpya. Haya mazingira kidogo mlikuwa hamjayazoea. Unavyoona mwenendo na maandalizi yenu kwa ujumla, wanayanga wa kuamini mna timu ambayo inaweza ikafika kile ambacho mlikuwa mnakizungumza kuleta kombe la Afrika Tanzania kwa msimu huu?
Yes, sisi tunashukuru kwanza tunaye engineer, yani mbali tunakuwa rais. Unajua ukitaka kutengeneza nyumba yako, engineer ni mtu wa kwanza. Akikuletea zile ramani zake unaweza usielewe. Unaweza ukajiuliza sasa hapa bafuni ni wapi? Lakini nyumba inapoanza kujengwa mpaka ikafika juu ndio utajua bwana kumbe ilikuwa ni gorofa. Kwa hiyo wanayanga wanaweza wasielewe sasa hivi kwamba kwa nini Ramovic amekuja, kwa nini yule kocha ameondoka. Lakini naamini ni jambo la muda. Wakati Nabi anaondoka Yanga ilikuwa ya moto kweli kweli, kama unakumbuka. Watu wakasema sasa Yanga itakuwa imeenda kufa kwa sababu msingi wa Yanga ni mwalimu Nabi.
Nabi,
Lakini umeona amekuja Gamondi, ameacha historia kubwa sana. Anaondoka, watu wanajiuliza mbona kaondoka katikati ya msimu, itakuwaje? Kwa hiyo engineer, rais wetu wa klabu anajua nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini mchezo huu ni mchezo mkubwa na mgumu ambao mashabiki wa Yanga wanatamani kupata matokeo ili kurudisha ile imani yao. Lakini kwa wachezaji kuna kitu kinaitwa winning spirit, kwamba sasa tumetoka katika kupoteza, ili jinamizi limeondoka, sasa hivi tunahitaji kwenye kushinda. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri. Moja kati ya kocha ambaye tumempata ni kocha mkubwa ambaye kwenye mechi kubwa tangia historia yake ya nyuma amekuja, ameenda South Africa 2021, amecheza mechi nyingi sana kubwa dhidi ya Mamelodi, akiwa na TS Galaxy, dhidi ya Kaizer, dhidi ya Orlando, hakuwahi kupoteza mechi.
Kaizer, Orlando.
Ni sare ama ushindi wa bao moja. Sasa anakuja katika Yanga ambayo inashiriki michuano ya kimataifa. Yaani hizi ndio mechi zake yeye kocha, kwamba bwana mimi nataka nionyeshe ukubwa wangu na nitengeneze CV moja. Ni mwalimu mdogo, mwalimu mchanga mpya kabisa, na umeona sasa hivi soka letu la kisasa linaongozwa na walimu wengi wapya. Umeona Arteta, umeona Enzo Maresca, umeona Vincent Kompany pale Bayern. Ni walimu ambao wanakuja na changamoto mpya. Kwa hiyo sisi wanayanga tuna imani sana na kocha wetu.
Ubingwa
Na moja kati ya ndoto zetu kwanza ni kufika hatua ya nusu finali. Alafu tukifika pale hatua ya nusu finali ndo tunaenda kupambana na finali. Robo finali baada ya miaka 25 msimu uliopita tumefika na tumetolewa kwa dhuluma. Umeona kilipigika kweli kweli dhidi ya Mamelodi. Kwa hiyo msimu huu tunataka tufike hatua moja mbele dhidi ya
Kwa nusu finali itatosha.
Yes, ni historia kubwa kwanza. Itakuwa ni historia kubwa kwa sababu mpira wa miguu uwekezaji wake ni taratibu taratibu. Huwezi tu, inatokea ni bahati, na sijui ni timu gani ambayo ilisha kufika hatua ya finali, yani moja kwa moja ikapata kombe. Chelsea 2008 alipoteza dhidi ya Manchester United.
Yeah.
2012 aliweza kuchukua.
Akachukua.
Manchester City 2021 dhidi ya Thomas Tuchel alipoteza, lakini msimu unaofuata akaja akachukua.
21 alipoteza mbele ya Chelsea. Baadaye akaja akachukua.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo mpira wa miguu ulivyo. Kwa hiyo sisi tunatamani kufika hatua nusu finali, tufike finali, alafu tukishazoea sasa hiyo hali tunaenda sasa kupata kwa ya kuchukua.
Amechukua.
Lakini hali ya kikosi ni kizuri. Mpira wa Ujerumani, nimemsikia afisa habari wetu na sisi tuliopata bahati ya kumuona kocha akiwa mazoezini, ni gusa, achia twende kwao. Wajerumani hawapendagi sana mbwembwe.
Bundesliga inapigwa hapo.
Yes, Bundesliga yani. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanahitajika sana siku ya tarehe 26, kwa sababu sisi tutaongea. Sasa tarehe 26 ni kwenda kuona kwa vitendo sasa, jamani kweli timu yetu imepiga hatua kiasi gani, na je huyu mwalimu ni kweli atatuvusha katika hatua ambazo zinakuja. Kwa hiyo tarehe 26 majibu yote yanaenda kutokea hapa.
Kwa hiyo tuone kile ambacho kitatokea kwenye game na namna ambavyo vitu vitakwenda. Ni kurudishe kwenye mazingira ambayo naamini Watu wengi wakawa wanatamani kusikia.
Yes.
Wakati tunavyopiga story hapo umemtaja engineer zaidi ya mara moja. Engineer, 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 engineer.
Kichwa kweli kweli.
Mjini siku hizi wanaamini watu ndio mnaishi kwa kupraise majina ya watu, mnakuwa mnaishi humo. Lakini engineer anaenda, kuna upande ambao unamzungumza vizuri, kuna upande ambao unamzungumza kama kiongozi ambaye anapenda madaraka, anapenda kujinasibu, anapenda kuwa mbele, kila kitu kinachofanyika yeye ndo aonekane amewezesha jambo hilo. Kwa hiyo kuna picha tofauti tofauti. Na wewe kwa kuwa tumekaa hapo umekuwa ukimzungumza, mimi nilikuwa na hesabu tu, nilikuwa naenda Movich karuka na engineer, Movich karuka na engineer. Ni mtu wa aina gani inapokuja kwenye mnavyo deal na vitu vya Yanga? Anaonekana mtu mkaks, watu wanasema hivyo, wengine wanasema anaipenda sana Yanga. Juzi hapa tumemsikia Manara pia na yeye kasema yake, akatoa tena picha nyingine ya engineer namna ambavyo ilivyo. Naamini Haji Manara na nyinyi mlimsikia akizungumza na ushikaji nini, ikatoa picha nyingine tofauti. Engineer Hersi ni mtu wa aina gani inapokuja kwenye issues za Yanga na yeye mwenyewe binafsi mnavyoishi naye kwenye mazingira mengine?
Ni kiongozi mkali.
Kwa hiyo kumbe kweli mkaks.
Yani unavyomchekea unaona anavyotabasamu. Yeye jamaa bwana ana sura tofauti. Yani inapokuja kwenye issue ya maslahi ya Yanga ana urafiki kabisa, yani hilo nimelishuhudia tofauti. Lakini ni mtu mpole na ni mshikaji kweli kweli. Yani mkikaa hivi mkipiga story mnaweza mkacheka, kumbe engineer anacheka hivi. Unajua yani ukuwahi kumuona katika taswira hiyo, lakini inapokuja kwenye masuala ya issue ya Yanga, yani ni mtu ambaye ni mkali kweli kweli ukimuuzi, lakini kama hujamuuzi ni rafiki tu mzuri. Kwa hiyo mimi nilipata bahati ya kukaa naye katika mazingira hayo tofauti. Kuna muda anacharuka, yani akiona mambo hayaendi sawa kama kiongozi, ajalishi wewe ni nani, yani atakuweka sawa, yani CEO nimekuajiri, mbona mambo hayaendi? Yani anakuwa ni mkali, yani bwana hivi na hivi na hivi, mipango inabidi kwenda hivi. Kwa hiyo nyie mnaponikwamisha, mtu ambaye wa kwanza atakayenyoshewa kidole ni rais wa klabu, sio nyie.
Ni rais wa klabu.
Kwa hiyo lazima yeye awe mstari wa mbele kwenye kusimamia. Kwa hiyo kitu chochote ambacho unaona wanasema familia ikiwa bora, basi baba anakuwa ni mkali siku zote. Lakini baba akiwa haeleweki hata huku nyumbani, yani bana baba wenyewe nitamwambia nini? Acha nirudi saa 6 usiku. Unajua, lakini kama baba ni mkali saa 2, unajua mimi ilikuwa ni saa 2 kuangalia Taifa Habari. Yani chakula uangalie Taifa Habari ndio uende kulala. Hiyo ni principle. Kwa hiyo tumejengewa katika mazingira hayo ya kukaa katika mstari. Kwa hiyo na engineer naamini anafanya kwa kazi yake.
Na kwenye huo ukali vitu vya Yanga, yeye bwana sisi mtaani huku tuna tuhuma zake kwamba yeye ndo sehemu za starehe na kina Pacome na kina Azizi Ki. Kuna mtu mmoja akasema engineer anatajwa kama ni kiongozi mzuri, yes anafanya mambo makubwa, lakini kocha Gamondi alikosa nguvu kwa sababu kuna wachezaji wanaishi kifalme kwa sababu wana nguvu ya president. President akienda sehemu anaenda nao. Akasema nimwangalie, ndio maana Azizi Ki mnamuona mpaka kwenye maduka atandika, ukaenda sijui kufungua duka la nani.
Alikuwa na president.
Kwa sababu hayuko na president, wanasema kwa sababu ana power ya president, ni mchezaji pendwa, kuna wachezaji wanaishi kifalme. Kwa hiyo anasema Gamondi kuna muda atamwambia nini kibwana wakati kuna wengine wanaonekana wana nguvu, na hapo alitajwa president.
Alafu ngoja nikwambie.
Ni kweli ana ushikaji sana na wachezaji kwa mazingira unavyoona.
President ni rafiki wa kila mchezaji. Lakini hana hiyo power na hana huo rafiki. Kwanza sio mtu wa starehe. Yaani mimi siongei kwa sababu niko kwenye kamera.
Mtaa unadanganywa.
Yani president ni mtu ambaye mara nyingi kwa sababu ana kazi nyingi sana. Mbali ya kuwa rais wa club ni mkurugenzi wa kampuni za GSM. Na umeona GSM ina wafanyakazi wengi na ni group of company ya vitu vingi sana. Kwa hiyo ana kazi, yani ni kichwa kimoja ambacho kina kazi kubwa sana, lakini pia ni mwenyekiti wa virabu Afrika. Kwa hiyo huu muda wa kufanya starehe anautoa wapi? Yaani nikwambie, kwa mfano kwenye mechi za mkoani au mechi za ambazo tunaendaga mkoani baada ya timu kushinda, president akimaliza pale ataongea na wachezaji, atawashukuru. Akimaliza pale ndo mtu wa kwanza kwenda kupumzika. Atafanya mambo yake kwenye laptop, ataongea na watu wake na nini, yuko busy kweli kweli. The rest kila mtu atafanya vitu vyake. Sasa hizi story unajua ni story nyingi. Hata mimi mwenyewe watu wanasema bana kumfikia Movich ni mtu mmoja mkaksi kweli kweli. Lakini mimi ni mshikaji wa kila mtu, nacheka na kila mtu, DM namjibu kila mtu. Lakini ukija kusikia story za kuambiwa ni tofauti na uhalisia.
Na uhalisia.
Yes, president si mtu wa design hiyo, na hakuna mchezaji ambaye analelewa kifalme. Hakuna pale Yanga. Ndio maana umeona kuna baadhi ya wachezaji walileta nyodo Na wakaondoka. Kuna wachezaji walipewa mkataba tena walikuwa katika kiwango kizuri, wachezaji kama kina Juma Shabani, kina Bangala, bwana saini hapo, mimi jichukulia ufaza.
Fuba litoshi.
Bwana fuba hilo unataka bei gani? Bwana kuna watu wengine hivyo, okay fine.
Nenda kule.
Lete mkataba wetu. Wewe nenda. Wengi walijiuliza kwa nini anaondoka mtu kama Bangala, mtu wa kazi chafu. Umeona kuna mchezaji kama Shabani Juma, moja namba 2 wazuri wa kina Lomalisa, lakini yeye president kama atakushawishi kwenye mpango wake, ukikubali sawa, usipokubali utaondoka.
Kina Lomalisa. Kwa hiyo yale mazingira ambayo yanatajwa kwa wachezaji kama wakina sana sana wanatajwa Pacome pamoja na Azizi huko mtaani.
Pacome na Azizi
Au ni mtindo wao wa maisha, wao wamechangamka tu.
unajua nchi walizotoka si nchi za kistarehe sana kama Tanzania. Tanzania nikwambie, ukiwa unalipwa hela nyingi hususan kuanzia milioni 40 plus kwetu, kwanza sisi ni nchi ambayo ina warembo wengi sana, tofauti na kwao.
Kumekucha.
Ndio nakwambia mimi si tumetembea nimeona yani Tanzania, alafu ni watu ambao tunapenda bata. Ndio maana umeona maisha yawe magumu vipi, uje kumkuta walevi wakaandamana kwamba bia zimeongezwa bei, ukuti jambo hilo kwa sababu kila yani hata bia ifike 10,000 watu watalalamika sukari kwa nini 2500, lakini bia 10,000 hawezi kulalamika hilo jambo.
Ila
Kwa sisi ni watu wa starehe Tanzania tuko hivyo. Kwa hiyo wachezaji wengi wageni wakifika hapa, mbali na starehe, ni nchi ya amani. Yaani leo hii Azizi anaweza akaenda sehemu za bata huko akaenjoy, tena akakutana na matajiri, usitumie hela yako.
Hiyo nimeshaona hiyo kwa kijiwe kimoja Masaki wameingia wachezaji, kuna mtu pale pale akasema hao kwangu hao.
Kwa hiyo mchezaji bwana, mbona sisi kwetu tunaishi tofauti? Nchi kama South Africa hawashobokei mchezaji, unajua. Yaani wale jamaa ni kila mmoja na mambo yake. Yaani picha utapata wale wafuasi wako wachache, lakini huku sehemu ya starehe mtu bwana Azizi yupo, bwana hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni tofauti. Ndio maana wachezaji wengi wa kigeni wakija Tanzania ni ngumu kuondoka. Yaani watakaa hapa hapa mpaka nakumbuka ile Amissi Tambwe mpaka wamejenga huku.
Mr. Yes.
Kuna huyu sasa hivi
Nani?
Mzambia walicheza Yanga kipindi cha cheza na Ngoma nadhani, striker mmoja hivi Chirwa.
Nani Chilwa.
Yes, umeona Chirwa naye kajenga, anakuambia anaekeza huko kwa sababu moja ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapenda sana starehe. Kwa hiyo kwa Pacome na Azizi ni nature yao. Alafu nikwambie Pacome wakati anatoka, Pacome ni mtu wa starehe of course.
Ngoja ndoka Ivory Coast.
Wakati anatoka Ivory Coast alienda Ufaransa kula bata. Yaani likizo zake ni hivyo. Kwa hiyo ili kumzuia Pacome kula bata ni kumweka kambini.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba katika mazingira ya uhalisia sasa hao wachezaji wawili kwa sababu wanaonekana hawaperform kwenye viwango vyao kama ilivyokuwa msimu uliopita, maana yake starehe ndio sababu tunarudi huko.
Yes. So kwa anaonekana sana huko na kiwango kinashuka. Yaani haihitaji kuwa na D mbili, wewe mwenyewe unaunganisha tu.
Kwamba wao walikuwa wanakula bata zaidi.
Yes, wanakula bata zaidi. Kwa hiyo naamini kwa mwalimu huyu msimu huu ambao unaanza, tuseme mechi ya tarehe 26, msimu huu ambao unaendelea, tutegemee viwango vya wachezaji vitakuwa vikubwa sana, kwa sababu mwenye jukumu la kupandisha viwango vya wachezaji ni mwalimu.
Ambao unaendelea huo. Mwalimu.
Yes, mwalimu yeye ukiona kama wachezaji wakiwa wameshuka kidogo, mwalimu analaumiwa. Lakini kwa wachezaji ambao wanafanya starehe sana, jukumu la kwanza ni kuwazuia starehe. Utawazuia vipi? Ni kuweka kambini, kwamba wawe na muda mwingi sana wa mazoezi. Na mwalimu Ramovic anakuambia ukihitaji mziki kama ni Muislamu ita dufu. Piga dufu hapo.
Hivyo hayo maneno ni mmeamua kutengeneza propaganda au ni maneno ambayo kayazungumza kocha? Kwa sababu wewe sio mtu mmoja wa Yanga. Na wasikia tofauti tofauti wa Yanga wakitoa hiyo kauli kwamba kama wewe mchezaji ni Muislamu dufu, wewe kama ni Mkristo lipigwe pambio.
Mkristo mapambio.
Ni nyinyi ndio mmeitengeneza propaganda au ni kocha amezitoa hizo kauli?
Kocha ni Muislamu mwenye itikadi kali. Yaani Mjerumani afu ni Muislamu mwenye itikadi kali. Kwa sisi kwetu tunasema kama wale Answari wale wenyewe wanavaa kanzu nusu wale. Yes, wale wanakuwa na itikadi kali kweli.
Yes, yeah.
Kwa hiyo yeye hapendi pombe, ni nature yake. Yaani ukitaka ugombane naye ni pombe. Kwa hivi vingine watu wanaongeza chombezo kidogo, yani kwamba yeye maana alipiga mkwala mkubwa sana.
Au mnachombeza
Siku ya kwanza tu kambini, wachezaji wote kawaambia mimi ni Muislamu ambaye sipatani na pombe. Kwa hiyo ni ikitokea kwenye timu yangu ukaashiria, kwa sababu mchezaji
Hauwezi kwamba anaweza akagombana na kwa sababu kuna maisha ya kazi afu kuna maisha binafsi.
sasa maisha binafsi ni huko, ndio maana akasema ukiwa likizo kafanya chochote unachotaka, Yaani wewe kashinda hata kwenye bar.
Ila ukiwa na ratiba ya kuja Avic.
Lakini tukishaingia Avic, yani kazungumza kwa maana hiyo kwamba isije katokea mchezaji labda umetoroka ukaenda sehemu za starehe, au umetoroka ukaenda kunywa au ukapitisha pombe pale Avic.
Okay.
Jambo ambalo kwanza haliwezekani kwa sababu kuna ulinzi mkubwa na wachezaji wanakaguliwa kuanzia mlangoni. Lakini yeye, yani unajua makocha wakubwa hususan wazungu akija anaweka principle zake kwamba mimi niko katika principle hizi. Kwa hiyo ili uendane na mimi ufanye hivi. Na sisi bahati nzuri wachezaji wengi wa Yanga ni professional. Professional anaenda na akili ya mwalimu. Akisema mwalimu huyu mkali, ataka kikali kali.
Inabidi nipite naye.
Yes, mwalimu huyu bwana anazoeleka, mshikaji tu, tuishi kishikaji. Ndivyo wachezaji walivyo. Wakipata mwalimu mkali watakaa katika mstari mzuri.
Yes, bwana, hizo ni stories za hapa na pale kuhusiana na Yanga na maisha yao, na tumemgusa Pacome pamoja na Azizi, unaweza kusema mwanetu kwa sababu mtaa unamkubali sana. Kuna mabinti mjini hapa bwana, ukitaja tu Pacome, bwana Karim Simba bwana. Ukitaja Azizi watu wanaibuka na Mobeto.
Na Mobeto.
Na upande wa Yanga wana mchezaji mmoja alikuwa Mwangola, anaitwa bwana Carlinhos.
Courageous.
Carlinhos alikuja hapa ikaonekana kapiga picha na Wema Sepetu. Watu wakasema kwisha habari yake.
Kwisha.
Na Carlinhos kweli hakutoboa.
Yes.
Japokuwa inatajwa kwamba ni masuala ya vyakula nini, wa Angola wana asili ya vitu vyao ni kama vya Wareno, wa Portugal, kwa hiyo ikatajwa changamoto hizo na vitu kama hivyo, lakini tunaona Hamisa pamoja na Karim Simba wametembea sana na upande wa wachezaji hao wa Yanga, ushikaji nini, lakini hapa Movich anasema wale mabwana by nature wao ni watu wa batani. Lakini Movich, tutazame taifa, nchi tumefuzu AFCON.
Naam. Yes.
Kwanza jezi ya mama ulipata au ulichelewa uwanjani?
Sikupata, lakini mimi Kasuga hili ni mara ya pili nakwambia. Mimi kwenye vitu vya kutolewa bure unikuti nikagombana.
Hayo ilikuwa zawadi kwa waliowahi uwanjani kaka.
Yes, ndio ni zawadi. Hata kama ningepata msimu uliopita nilipata nikampa mtu, kwa sababu mimi namshukuru Mungu, Mungu ananipa riski ya kununua jezi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana hiyo riski, yani mtu hana 35,000 kununua jezi ya taifa.
Kwa ukipata uwape.
Kwa hiyo ukipata mpe yule, inakuwa ni sababu kubwa sana. Lakini sasa uking'ang'ania wewe, mimi na jezi za Taifa Stars ninazo kwenye kabati, kwa sababu mimi kabati langu jezi zimejaa nyingi kuliko nguo nyingine. Kwa hiyo sasa unajiuliza hii inaenda kuiweka wapi? Kwa hiyo kuna watu ambao wamewahi kweli kweli, ukimwangalia na vumbi kapambana afu kakosa, alafu wewe kwa sababu watu wanaotoa labda pengine ni washikaji nini, bwana Movich kakurushia.
Kakosa
Mimi waga nazitoaga. Lakini hii ya juzi sikupata kwa sababu nilichelewa, tulikuwa tuna kikao kwa ajili ya masa ya Taifa Stars.
kupata jezi.
Kwa baada ya kikao kuisha kwa tumechelewa, lakini nikasema all in all kwa sababu zimetolewa, washikaji waliopata wamepata. Japo kuna tabia ambayo si nzuri sana, hizi jezi sidhani kama zote zinaenda. Nimeona kuna malalamiko, kuna baadhi ya video zilionekana, na mimi ifanyiwe marekebisho zaidi, kwa sababu mama ametoa kwa ajili ya Watanzania wote, si kwa Watanzania wachache. Kwa hiyo kama
Kuna watu walificha jezi zile.
sio kwenye wanasema kufa kufaana. Kwa hiyo si kitu kizuri. Kuna watu ambao wanatamani kupata zile jezi, sasa wengine wanachukua, wengine wanauza, japo haijasadikika, lakini kungeandaliwa mifumo rasmi kwamba jamani, pale getini labda ni askari wapewe zile jezi bana, anayepita apewe avae, na usimpe mtu jezi ambaye akavaa jezi.
Wanazuia. Rasmi. Kavaa jezi.
Kuna watu wanakuja akavaa nguo yake ya nyumbani ndo anampiga jezi ili uwanjani pawe na rangi ambayo imebeba bendera ya taifa.
Tukapendeza. Tumefuzu AFCON kwa mara ya 4, tumefuzu na kocha mzawa.
Yes.
Mashindano ni mwakani Disemba, yatakuwa kule nchini Morocco. Kwa mazingira yetu unavyoona, ukiambiwa bwana Taifa Stars hiyo imeenda AFCON, tutaokota kitu kwa sababu AFCON inayofuata sisi ndo tutakuwa wenyeji, na hii tunaitazama kama AFCON ya sisi kwenda kupata uzoefu na kujifunza zaidi, ili tukirudi tukiwa wenyeji tuweze kupambana tupate walau kitu.
Morocco. Wenyeji.
Mtanzania anayekutazama muda huu, timu ipo mwakani, tutaenda kushindana.
Yes. Hii ni timu ambayo Watanzania wengi tuliililia. Nafikiri katika kipindi chetu kile cha Kipenga Extra tulizungumza kwamba kuitwa kwa kina Msuva, kurejeshwa kwa kina Samatta, lakini hatujui kwa nini Samatta hakuwepo kwenye, lakini ukisikia anakuambia Samatta kwa sababu Watanzania ni kama walikosa imani naye, akaamua kujiangusha. Lakini Watanzania wao baada ya kujua mchango wa mtu, kwa sababu Mtanzania ili ajue mchango wako lazima uwe umeondoka, yani usipokuwepo ndo atajua mchango wako. Lakini mwalimu Morocco alishambuliwa baada ya kufungwa na timu ya taifa ya Kongo Alishambuliwa sana kwamba bwana tushakata tamaa, kwa sababu Tanzania sisi tunapendaga timu wakati wa furaha tu, wakati wa huzuni ni wachache sana ambao wanajua football watakuwa na wewe. Lakini mimi nilikuwa mstari wa mbele kwamba mwalimu anahitaji muda, na sisi ni wazuri sana kwenye kupiga mahesabu ya mwisho, yani zile zimamoto kwamba hizi mechi mbili hizi tukafe kufa na kupona.
Zimamoto.
Na umeona kilichokuja kutokea. Sasa tunaenda katika makundi. Makundi yaliyopita tukupata pointi yoyote, lakini itumike kama somo kwamba
AFCON iliyopita tulitoka sare, kuna mechi na Zambia kwenye kundi ambayo tulikuwepo leo.
pointi moja tuliondoka na alama moja,
Na Congo pia. Tulikuwa kundi moja na Congo. Kuna ile mechi ya mwisho hawakutufunga.
ilikuwa yes, 1-1, yes.
Mechi za Hemed Morocco hakupoteza zile za AFCON. Tulifungwa mechi na Morocco.
Yeah, kwa hiyo nadhani yes, pointi mbili.
Pointi 2.
Yeah, sasa tunaenda katika fainali hizi kwenda kujifunza, kwa sababu fainali zinazokuja sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo angalau tutoke kwenye 2 tuende kwenye 5, au tuende kwenye 6, au tuende kwenye 7, yani tutoke pale. Lakini jambo la kipekee, kwanza tumshukuru rais wetu wa michezo, wa shirikisho la TFF Wallace Karia.
Wallace Karia.
Yes, amekuwa ni kiongozi ambaye amepata mafanikio mengi sana. Nafikiri ni fainali zake ya 4 katika uongozi wake. Wa 4 wa 3.
Kwa inakuwa ya tatu. Hiyo inakuwa ya tatu.
Yeah. Yes, ya 3.
2019, 23 na hii 25 tu.
Yes, kwa hiyo ni fainali 3 ambazo ziko. Kama ingekuwa ni uwezo wangu ningetamani endelee kuongoza, kwa sababu mimi napenda viongozi ambao wanaongoza kwa mafanikio. Lakini kwenye upande wa kocha Hemed Morocco tumpe muda, kwa sababu kuongozwa na mzawa, mzawa anakuwa na uchungu mara mbili. Yaani kwamba hii ni timu yangu, mimi ni kocha lakini hii ni timu yangu ya taifa. Wazungu kwanza wanapokea hela nyingi, alafu hata akifungwa reaction yao ya sura unaiona inakuwa bwana nishachukua hela zangu, tutaandaa kwanza timu yenyewe, vipaji vyenyewe ndio hivi, mimi niko kazini.
Yeye yupo kazini.
Lakini angalia ile mechi dhidi ya wale Guinea, nilikuwa namwangalia Morocco sababu mi VIP B ndio jukwaa letu lile, na sasa hivi inakuwa jukwaa la Kijerumani. Nilikuwa namwangalia Morocco, kuna muda yani anatamani kama kuingia yeye kwamba bana tufuzu tufuzu, kwa sababu yeye ni Mtanzania.
Unamuona.
Kwa hiyo tumpe muda na tumwamini kwamba bwana huyu ni mwalimu wetu wa kwenda naye. Naamini katika mashindano ambayo yanakuja tutaenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunao wachezaji ambao wanacheza katika kiwango kikubwa. Msuva, Samatta, Mudathiri, Faisal wamekomaa, na hizi mechi zao ambazo wanazipata kwenye virabu vinazidi kuwapa morali zaidi ya kucheza vizuri. Kwa hiyo na matumaini makubwa sana timu yetu ya taifa.
Yeah.
Lakini pia mbali na hivyo, rais wetu, ukimtaja rais utasema sisi bwana, mi mtu mzuri waga na msifu. Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Ule ushindi ni ushindi wake, kwa sababu kusingekuwa na lile vibe wale wengine kuna muda kama walikuwa wanatuweza, lakini sisi tulikuwa tunawapunguza kwa kuwazomea. Kwa hiyo umeona mama alilipia watu waingie, watu takriban 56,000 waingie bure, si kitu chepesi.
Kwa kwanza. Watu waingie bure.
Kwa hiyo alifanya kuwekeza na kweli matunda yametokea. Ule ushindi ni ushindi wake na ameendelea kutusupport, na umeona sasa hivi timu zetu si tu timu za taifa, hata timu za vilabu mama amekuwa akisupport na watu wanaenda kucheza vizuri zaidi. Issue ilikuwa ni posho, umeona wamepewa milioni 700.
Milioni 700 imetoka.
Tegemea wachezaji wacheze vizuri, kwa sababu mimi ni rafiki mkubwa wa wachezaji. Ukikaa nao story kwamba sisi tuna familia, alafu mchezo wa mpira wa miguu ni wa muda mfupi, maisha yake ni muda mfupi sana.
Fupi.
Kwa hiyo ili mchezaji ajitume ni kwenye pesa.
Lazima umpe posho.
Yes, sasa wanaangalia Mayele alivyokuja, nilikuwa napiga na story, anasema sisi tunalipwa katika mechi moja, ukishinda kila mchezaji anaondoka takriban na milioni 50.
Kwa hizi posho zinalipa. Wakongo hao wanapewaga mpaka magari hao wakifuzu.
Wa Kongo, timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo. Hebu jiulize, katika mechi moja kila mchezaji anakula milioni 50. Ukitoa sare nafikiri ni kwenye milioni 25 hivi. Kwa hiyo sisi wa Tanzania ili tushindane na yule mchezaji ambaye analipwa milioni 50 lazima umboost naye. Yaani isitokee pale jamani, kwa sababu nyinyi ni wazalendo, kuna posho hapo ile ya kufinyiwa kwenye mkono nenda.
Na hela
Lakini umeona rais wetu Mama Samia anatoa hela nyingi ambayo haitoshi, lakini kwa kiwango chetu na uchumi wetu angalau inakuwa inasukuma morali ya wachezaji.
inasukuma. Yes, Amovich, kwa tumalize. Wewe ni mtu wa football.
Yes.
Utanitajia ni kina nani ambao naamini watakuwa mabingwa msimu huu. Kuna ligi ambazo zimebana. Ligi kuu soka nchini Italia imetight.
Yeah.
Ukitazama pamekaza kwelikweli. Ukiangalia Inter, ukiangalia Napoli, ukiangalia AC Milan, Juve, tuna imani nao. Bingwa wako wa Italia msimu huu ni nani?
Napoli.
Napoli anampa ubingwa.
Yes.
England nako vyuma vimekaza. Ukimwangalia Arsenal, Man City waliokuwa wanaaminika hawaeleweki, Angels kibao.
Yes. Yeah.
Liverpool amekaa pale juu, lakini tunamwona Nottingham Forest naye yupo kwenye top 4 kule. Kuna Chelsea humo ndani. Bingwa wako EPL msimu huu ni nani?
Mimi naondoka na Liverpool. Liverpool amenishangaza kweli kweli. Yaani wana mwalimu mgeni, lakini kwa nini hapa Liverpool? Kwa sababu yule mwalimu ni kama hajasajili, kwa sababu Chiesa mpaka sasa hivi hajacheza. Kwa hiyo anatumia wachezaji wale wale, lakini Liverpool iko inatengeneza magoli mengi sana na anapunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo mimi naondoka na Liverpool kwenye nafasi ya kwanza.
Kwa upande wa ligi kuu soka nchini Hispania kwenye La Liga, bingwa wako unaondoka na nani? FC Barcelona au Real Madrid au Atletico?
FC Barcelona. Real Madrid wana struggle, wana wachezaji wengi, lakini inabidi tu mwalimu Ancelotti akubali kumshusha mmoja kumpandisha mmoja, either Mbappe ama Vini, mmoja awepo acheze kulia. Kwa hiyo naondoka na Barcelona.
Simba anaongoza ligi kwa tofauti ya alama 4. Bingwa wa Tanzania nani?
Simba kama baskeli ya kung'olea visu tu, makelele mengi haiendi. Hapa nampa Yanga kaka.
Nampa Yanga. Jezi uliovaa. Bwana huyu ni Movich, shabiki wa Young Africans na mdau wa soka. Sio shabiki tu, ni mwanachama. Tumeweza kupiga naye story nyingi zaidi, na naamini pia kuna vitu ambavyo umeweza kuokota vya Yanga ambavyo inawezekana ulikuwa unavisikia au ambavyo ulikuwa uvijui. Umeweza kumsikia Movich, na kuna vile ambavyo ulikuwa unasikia pia umeweza kusikia upande wake akituelezea kutokana na ukaribu wake na viongozi pamoja na ukaribu wake na klabu ya Young Africans. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Bwana, unaitwa Adam nani sasa kwenye majina yako ya NIDA?
Anatori Rwezaula.
Adam Anatori.
Anatori Rwezaula.
Okay. Bwana Adam anaenda kama Adam ndio jina ambalo linapatikana kwenye vitambulisho vya NIDA. Bwana, nikwambie tu hii ilikuwa ni episode yetu ya 4 kwenye season 1 ya Ndani ya 18 kupitia YouTube channel yetu kupitia Ndani ya 18. Hivyo unakuwa unatupata, bonyeza pale kengele kwa maana kwamba unakuwa unapata zile update kwenye video zote ambazo tunakuwa tunazipandisha, lakini pia subscribe. Na kwa upande wa mitandao ya kijamii kupitia handle ya Ndani ya 18 TZ unakuwa unatupata kwa upande wa social media, hususan kwa upande wa mtandao wa Instagram. Mimi Instagram unanipata kwa handle ya Ibra Kasuga. Bye bye until next time.
Ndani ya 18.